We are the largest African conservation group that's focused on Africa. We are Pan-African, but we are founded in Tanzania. So this celebration of our 60th years back home here in Tanzania is very exciting.
Ni ndani ya jiji la Arusha na hii ni miaka 60 ya shirika la uhifadhi wa wanyamapori barani Afrika kwa maana ya AWF.
Our first project in Tanzania was the Mwaka Wildlife School that has trained over thousands of Africans in wildlife conservation, both in Tanzania, across the continent and abroad. So it's a very, very important school that has really managed to build the capacity of Africans. We are so happy because of that project.
Na kwa upekee wake taasisi hii imeendelea kuwa na miradi mbalimbali ya kuhakikisha uhifadhi wa rasilimali ya wanyamapori wakiwemo wanyamapori ambao wako katika hatari ya kutoweka inaendelea kuwepo kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Tunajivunia kwamba tuna kituo kizuri cha ufundishaji mbwa hapa Arusha ambacho kinanufaisha pia nchi nyingine Afrika Mashariki. Kwa hiyo kituo hiki kiko kinafundisha wafanyakazi wetu ambao wako ndani ya hifadhi kuhakikisha kwamba wanatumia mbwa kunusa na kufuatilia vile viashirifu vya ujangili vinavyotokea.
AWF waliponijia mwaka jana kwa pendekezo la kuipa jina tuzo kuwa jina la Benjamin Mkapa, sikulazimika kufikiria mara mbili. Ni kwa sababu ya ile shauku ya Mzee Mkapa kuhamasisha uongozi kwa wengine, lakini pia alijitolea katika kushauri na kuhamasisha uongozi na kushiriki katika uhifadhi wa maisha maishani mwake.
Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete naye anafika hapa.
AWF mna umri wa miaka 60 na sisi tuna miaka 61 ya uhuru, na kazi yenu kubwa mmeieleza vizuri, nachowaombeni muendelee, na mmeeleza vizuri kwamba mnafanya kazi kwa karibu na serikali za Afrika. Endeleeni kushirikiana na serikali za Afrika, endeleeni kushauri. Najua wakati mwingine mnaweza mkashauri viongozi wasikubali ushauri wenu, msikate tamaa, kwa sababu ushauri una sura mbili tu. Kuna yule unamshauri akakubali na kuna yule mshauri akakataa.
Hapa ni jijini Arusha na mimi ni Dr. Kadoshua ATV saa 1.